Sawa, sasa tuwe tayari kwa ajili ya kuanza mada yetu, na mada yetu hapa inahusiana na nini? Bila shaka mada yetu kama ambavyo nimetoka umeiona imeandikwa hapo chini, lakini pia mada yetu inahusiana na hesabu za biashara. Katika hesabu na biashara tunataka kuona faida na hasara. Lakini acha kwanza tufikirie kwanza faida ni nini? Faida hii inatokana na kuchukua bei ya kuuzia utoe bei ya kununulia. Lakini tunapokuja kwa upande wa hasara, hasara ni kinyume cha faida. Hii inakuwa kinyume cha faida. Hii ikimaanisha hapa kwenye hasara tunachukua bei ya kununulia alafu tunatoa bei ya kuuzia. Lengo hapo tunaangalia bei iliyo kubwa inatoa ndogo. Ikiwa ni hasara basi ina maana bei ambayo tumenunulia imekuwa kubwa kuliko bei ambayo tumeenda kuuzia. Sasa acha tufikirie mfano unaoweza kutusaidia kuona jinsi ambavyo hali hiyo inaweza kuwa. Mfano wa kwanza, andazi moja lilinunuliwa kwa shilingi 200 na liliuzwa kwa shilingi 250. Swali: A, je, andazi hilo liliuzwa kwa faida ya shilingi ngapi? Je, faida hiyo ni asilimia ngapi ya bei ya kununulia? Sasa jinsi gani tunaweza kufanya maswali haya? Jinsi gani tunaweza kupata faida? Jinsi gani tunaweza kupata asilimia ya faida? Lakini pia tutaona jinsi tunavyoweza kupata hasara. Hasara inapatikanaje? Tunawezaje kuiona hasara na faida ya hasara vile inavyoweza kupatikana. Kwa hiyo fuatana nami katika video hii ili uone jinsi ambavyo tunaweza kupata faida katika swali letu hili, lakini asilimia ya faida. Sawa. Njia kwanza, faida ni tofauti ya bei ya kuuzia na ya kununulia. Ikiwa hivyo, tunaweza kuona sasa kwamba okay, bei ya kuuzia ilikuwa shilingi ngapi? Bei ya kuuzia ilikuwa ni shilingi 250, lakini bei ya kununulia ilikuwa shilingi 200. Kanuni yetu inatukumbusha faida ni sawasawa na bei ya kuuzia utoe bei ya kununulia, ambapo tutakapokuja kutoa bei yetu ya kuuzia tunakumbuka ilikuwa ni 250, lakini bei ya kununulia ilikuwa ni shilingi 200. Kwa hiyo faida ni sawasawa na shilingi 50. Endelea kukumbuka faida imepatikana baada ya kuuza kitu kwa bei inayozidi bei uliyonunulia. Tofauti na hasara. Hasara, bei ya kununulia inakuwa iko kubwa kuliko bei uliyokwenda kuuzia. Lakini sasa ili kupata sasa, kama bei ambavyo inauliza, ili kupata faida tutaandika faida hiyo kama sehemu ya bei ya kununulia. Tutaandika faida kama bei ya kununulia, ambapo tulipata 50, lakini tunakumbuka bei yetu ya kununulia ilikuwa ni shilingi 200. Kwa hiyo 50 juu ya 200 mara asilimia 100, ambapo ukizidisha sehemu hii tunapata asilimia 25. Kwa hiyo sasa faida inakuwa ni shilingi, faida ni asilimia 25. Kwa hiyo tunaweza kupata kwa namna hiyo. Chukua kile ulichokipata kama faida, weka juu ya bei ya kununulia. Kwa hiyo tutafanya hivyo na tunaweza kupata faida. Kwa hiyo baada ya kuona namna hiyo, basi tutakuwa na maswali ambayo tutaweza kuyafanya. Nitakuachia maswali utafanya, lakini baada ya kuyafanya maswali hayo, ili kuona ikiwa umemudu kwa kiasi gani, video itakayofuatia itatoa majibu ya maswali yaliyopita, lakini utaweza kuona maswali mengine zaidi kwa kila mada inavyoenda. Lakini video ya kwanza itatoa maswali, lakini video inayofuatia inatoa majibu. Video ya kwanza, kwa kadri unavyofuatilia hivyo, unaweza kujikuta unajifunza mambo mengi ambayo yanaweza kusaidia hata ukiwa shuleni. Lakini kwa hiyo ukiwa mzazi unapaswa kabisa kutafuta video hizi, kuwa nazo na kuhakikisha mwanao anafanya mazoezi kusudi iweze kumsaidia kuimarika anapokuwa shuleni. Sawa. Huo ulikuwa mfano wa kwanza.
Na tumeweza kuona jinsi ambavyo tunaweza kupata majibu kwa njia rahisi kabisa. Sawa. Sasa tunaweza kufikiria mfano mwingine wa pili. Kwa mfano wa pili nasema Juma alinunua jozi ya viatu kwa shilingi ya, tuchukulie hivi, Juma alinunua viatu, okay, viatu vinakaa kwa jozi, jozi za viatu kwa shilingi 25. Tufanye tuone ikiwa amenunua kwa shilingi 25,000, lakini na kuuza kwa shilingi 16,000. Sasa ikiwa hivyo, sawa, huu ni mfano wetu wa pili. Tunaweza kutafuta nini hapa? Acha tutafute, je, alipata hasara shilingi ngapi? Je, alipata hasara shilingi ngapi? Si ndio? Lakini acha tena tujiulize kingine, hasara hiyo ni asilimia ngapi ya bei ya kununulia? Hasara hiyo ni asilimia. Sawa. Kwa hiyo tunataka kutafuta hasara, lakini asilimia ya hasara. Tunakumbuka kwamba tulisema mwanzo, hasara ni kinyume cha faida. Hasara hupatikana kwa kutafuta tofauti kati ya bei ya kununulia na bei ya kuuzia. Sasa acha tufanye swali letu kwa mtiririko mzuri. Njia, taarifa tulizonazo ni nini? Tuna bei ya kuuzia ambayo hapo ilikuwa ni shilingi 16, 16. Lakini pia tuna bei ya kununulia ambayo tunakumbuka bei ya kununulia hapo tulipewa shilingi 25, 25,000, si ndio? Lakini kanuni, na unapofanya hesabu zako ili zikae vizuri, kisha elezea vitu ambavyo umepewa katika swali. Kinachofuata, andika kanuni. Kanuni. Hii ni hatua nzuri au upangaji mzuri wa hesabu zako ambazo zitaweza kuvutia hata mwenyewe unaweza kuona kitu ulichokifanya na jinsi ambavyo kipo katika hali nzuri. Sawa. Kanuni. Kanuni ni nini? Kanuni ya kutafuta hasara ni bei ya kununulia toa bei ya kuuzia. Sawa, hasara sawa sawa na bei ya kununulia, bei kuuzia. Angalau tunaweza kuona hivi. Kwa hiyo hii ni sawa sawa na kusema sasa bei ya kununulia ilikuwa shilingi ngapi? Bei ya kununulia ilikuwa shilingi 25,000. Utoe bei ya kuuzia ilikuwa shilingi ngapi? Bei ya kuuzia ilikuwa 16,000. Ni sawa sawa, ili kupata tofauti hapa ni sawa sawa na ngapi? Tofauti inapatikana kiasi gani? Bila shaka ukitoa sehemu hii unaweza ukaona tunapata 9,000, shilingi 9,000. Hivyo basi Juma alipata hasara ya shilingi 9. Juma alipata hasara ya shilingi 9,000. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Hii ni sehemu ya kwanza. Sasa tuone sehemu ya pili. Sehemu ya pili swali linataka nini? Sehemu ya pili swali linataka tutafute asilimia ya hasara. Kama tulivyofanya kwenye faida, kwenye hasara pia tutafanya hivyo. Kwani kanuni inasemaje? Hapo tuna ili kupata asilimia ya hasara, andika hasara hiyo kama sehemu ya bei ya kununulia. Tutakuwa na kitu kama hichi, ikiwa utaandika vizuri, ina maana itakuwa ni 9,000 juu ya bei ya kununulia 25,000. Sawa, sehemu hii tunaweza kuiweka vizuri ikawa na muonekano angalau unaofaa bila shaka. Kwa hiyo hapo tutaizidisha sehemu hiyo mara 100%. Zidisha kwa 100%. Ambao utakapokuwa umefanya swali hilo, angalau ukirahisisha sehemu ya kwanza utapata 9 ya 25. Baada ya kurahisisha, angalau ukirahisisha hatua kwa hatua utapata kitu kama 9 ya 25, bado ni mara moja asilimia, ndio. Lakini 25 tunajua inaingia kwa 100 mara 4. Kwa mwishowe tunakuwa na kitu hapo kwamba 25 kwa yenyewe itaingia mara moja, lakini 25 kwa 100 napata inaenda mara 4. Kwa hiyo hapo tunabakiwa na 25 imeingia mara 4 ni 4 mara 9. Kwa maana hiyo ukigawanya hapo sasa unaweza kuona jinsi ambavyo sorry. Sawa, ukigawanya hapo utapata 4, 4 mara 9 tutapata jumla ni sawasawa na 36. Tutapata 36. 36 hiyo sorry, changamoto kidogo, sawasawa na 36 asilimia. Kwa hiyo hivyo basi Juma alipata hasara shilingi ya 36%. Hivyo Juma alipata hasara ya 36%. Kwa hiyo maswali yetu tutafanya hivyo, na hiyo ndio njia rahisi ya kufanya hesabu hizo. Unapokuwa unafanya mahesabu mengi zaidi, ndivyo utakavyoendelea kuongeza uwezo wako wa kufanya. Lakini sitakuacha hivi, kama ambavyo nilieleza awali, nitakuacha na maswali ambayo utaendelea kuyafanya kusudi yaweze kukusaidia kuona namna bora au njia rahisi ya wewe kuweza kufanya zaidi na zaidi Kwa hiyo angalau kuna maswali hapa nitakuacha nayo, maswali mazuri kabisa. Maswali haya ni ya kufikirisha kabisa. Ukiwa unafanya utaweza kujionea mwenyewe jinsi ambavyo unapata majibu mazuri, lakini yatakavyokuweka sawa. Angalau tukiona swali la kwanza,